E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na kuna maoni ya watu wanasema kwamba kwa kila ambacho amekizungumza Mange Kimambi kuhusiana na Dida kwamba Mange Kimambi anadai kwamba Dida ndo alikuwa anampa taarifa zote za pale Wasafi, vitu vyote vya pale Wasafi, Dida ndo alikuwa anampa taarifa Mange Kimambi. Watu wameanza kudai kwamba Mange ni kama anamuharibia pia yule mtoto, anamuharibia yule mtoto wa Dida Samira, kwamba Wasafi ndo alisema kwamba watamsomesha yule mtoto kwa sababu Dida alikuwa ni mfanyakazi wao na alikuwa pia ni mwanafamilia wao. Kwa hivyo watamsomesha yule mtoto mpaka masomo yake yatakapokomea. Manake mpaka atakapopata ajira huko, manake mwanzo mwisho. Wasafi walisema hilo jukumu atalichukua. Sasa watu wanasema kwa hiki ambacho Mange kakisema, manake ni kwamba yule mtoto Mange anamtengenezea mazingira gani pale Wasafi? Je, kama wakiwa ni watu wenye mioyo miepesi, roho nyepesi, je, wataendelea kumsomesha yule mtoto au kuna vitu watamfanyia lakini kuna vitu hawatamfanyia kwa sababu ya hiki ambacho Mange Kimambi ameweza kukizungumza. Kwa hivyo watu wanadai hivyo kwamba Mange anapokuwa anazungumza vitu basi angalie upande wa pili kwamba yule mtoto anamuweka katika hali gani. Anamuweka katika hali gani? Wasafi wakisikia hivi watamsamini kama ambavyo walikuwa wanamsamini mwanzo, au chukia mama, kumchukia mama sasa kwa vile mama hayupo atamchukia mtoto, you never know. Unaona bwana. Sasa hapa nadhani tumsikilize Mange Kimambi alichokisema, alafu nikusogezee hapa kitu ambacho baadhi ya watu wameweza kuzungumza.
Hivyo mnajua mimi app yangu stori za Wasafi zinatoka kwa wafanyakazi Wasafi. Dida marehemu Dida. Hii jamani, ni nyamaze. Mtaribu mambo. Dida rest in peace shoga yangu. Hivi mnajua? Hivi mnajua mimi Dida alikuwa rafiki yangu kinoma noma. Dida alikuwa rafiki yangu hajapata kutokea dunia hii. Tulikuwa tunaficha urafiki wetu. Dida alikuwa rafiki yangu hajapata. Tulikuwa tunaficha kwa sababu ya ajira zetu. Ilibidi tuwe tunaficha. Lakini stori za Wasafi karibia zote. Hii naharibu. Sijaelewa hivyo. Naharibu. Hii Dida alikuwa shoga yangu kwa mama. Hivyo unajua mimi anakaribia kufa. Nadhani Dida akaniambia mimi umechachamaa kudadeki. Nimekuja kwa mbona mastaa wengine. Mastaa wengine wamenitafuta, ndio naambia Mange. Hivi unajua Dida yuko Muhimbili. Unajua Mange Dida yuko Muhimbili sasa hivi kwa sababu pombe, alikuwa anakunywa pombe, shoga yako anakunywa. Yaani okay, hapo nimeongeza kwa sababu hujui shoga yangu. Anaambia, usema unajua Dida alikuwa anakunywa sana pombe mpaka dawa zimeacha kufanya kazi. Unajua mastaa ndo anaandika njaa. Wana nyumba kile wanataka kuzimalizia. Wengine wamenunua viwanja wanataka kuvimalizia. Sasa wanataka hela za hapo ndo wamalize.
So kama huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba kiufupi Dida ndo alikuwa anampa umbea Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba anamharibia mtoto wa Dida aisee. Watu waliojitolea kumsaidia ambao wako ndani ya Wasafi wakisikia haya watapata tena moyo wa kumsaidia. Yakasema kwamba mtoto hana hatia lakini watamsaidia tu lazima. Sema tu Waombe Mungu asirithi tabia za mama yake, la sivyo hii itaendelea hadi kwa watoto wao. So manake huyu hapa anadai kwamba mtoto anaweza pia akawa yeye pia anatoa akawa ndo chanzo tena cha kutoa taarifa kwa za Wasafi. Kwa manake waombe Mungu eti mtoto asirithi tabia haya bwana. Yakaja kwamba mtoto hana hatia bwana, watamsaidia, watamsomesha kama ambavyo aliahidi. Huyu akaja akasema kwamba anasema obvious ela alivyosema tu alimletea sana kwa Kumbi la Moto, nikasema haya tumepata mtoa habari za Wasafi. So what alikuwa anajipatia kipato cha pembeni. By the way, huyo alivyoandika maandiko ovyo ovyo, lakini nadhani anamaanisha kwamba kipindi ambapo Dida alikuwa na changamoto na Kumbi la Moto, taarifa zikafika kwa Mange Kimambi. Maanake huyu hapa anasema ndipo alipoamini kwamba hapa ndipo kumbe tumepata taarifa, zile taarifa zinazokuwa zinatoka Wasafi basi kumbe zitakuwa zinatoka kwa Dida. Sasa pia kwamba kwani umesikia kuwa kwani umesikia huyo mtoto anataka kusaidiwa au baba yake hana uwezo? Dida mwenyewe alikuwa vizuri tu, alikuwa na uwezo wa kumsomesha mwanae, sio kwamba wanataka kumsaidia eti kwa sababu hakuna uwezo, hapana, ila wanataka kumsaidia kwa sababu Dida alikuwa mwanafamilia wao. So hata kama wakiacha, manake hakuna kitakachoharibika. So huyu ni maoni yake, na of course ndio iko hivyo. Dida alikuwa na uwezo wa kumsomesha mwanae, na nadhani pia kuna biashara ambazo kaziacha, vitega uchumi vinaweza vikamsomesha dogo, lakini Wasafi wameamua kuchukua hilo jukumu wao binafsi tu kama wao. Huyu hapa akaja akasema
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.